Bana, tuko na Hamis Kabwe, mbukuzi wa masuala ya kisoka. Tunakwenda kuzungumza yanayojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo hasa hapa nyumbani Tanzania. Hii ni KCTV, karibu na endelea kusalia nasi tukupe unachostahili. Kaka Kabwe, kwema?
Kwema mdogo wangu, freshi Sumaji.
Shwari, afya?
Ndiyo niambie mwanangu. Ukiangalia Simba wao walichokifikiria kwa haraka haraka, kwa sababu ndivyo ambavyo inavyopaswa kuwa, ni kwamba yes ni mechi mbili, lakini mbona ukatuonyesha kitu? Mbona Gaborone ni timu ya kawaida? Yes, Simba kuna eneo ambalo hawakuwa katika kiwango bora, lakini Gaborone walionyesha kitu kiufundi. Mwalimu mzuri unamjua kabisa, huyu mwalimu mbona amefanya setup ya timu yake vizuri, huyu mwalimu ana kitu, mbona timu yake inacheza vizuri kuliko sisi? Ina maana setup ya timu yake, falsafa anazozitumia, namna ambavyo wanavyoishi na wachezaji. Hebu ngoja tutumie CV tuanze tuone CV zake zipoje. Kwa hiyo yani Dimitri Pantev na yeye kama angekuwa na uhitaji na kazi, angekuwa miongoni mwa watu ambao wanaijua Simba na wanaifuatilia Simba, angekuwa miongoni mwa watu ambao wangetuma pia CV.
Dimitri ya kutuma Simba ndo amemtafuta wenyewe.
Unanielewa vizuri? Hii ni elimu ambayo watu wengi wanapaswa kujua, watu wasione kwamba labda Simba sijui nini, ndio aina ya makocha ambao sisi tunaweza tukawapata kwa staili hiyo. Makocha wote unaona tumewapata hao wote hao. Ni Simba wao wenyewe ndio wanamtafuta au watu wanatuma CV. Kwa Simba ndio kazi yetu mbona imerahisika hapa? Huyu mtu mbona kama ana kitu? Kwa sababu Simba obviously walikuwa lazima watafute mtu ambaye ana uwezo wa kuja kuitoa hii project hapa kwenda sehemu nyingine, ambaye ana uzoefu pia na mpira wa Afrika. Na kwa sababu Mwamba kakaa Kameruni, kakaa Botswana, sio vizuri, tayari kaishachukua ubingwa wa moja kati ya klabu Afrika, ana huo uzoefu. Kwa wakiangalia CV, wakiangalia kile ambacho alichokionyesha kwenye mechi yao dhidi ya Gaborone, bado kijana, wanaona huyu mtu ana kitu. Ndio wanafanya nini? Wanampa kazi. Kama Simba waliweza kumwamini Fadlu Davids akiwa si lolote si chochote. Simba ndo walimwamini Sven Vandenbroeck, unakumbuka? Sven Vandenbroeck ujue karia yake kaanza kama kocha msaidizi kwenye kikosi cha Zambia. Ujue hivi tunavyozungumza mimi na wewe, yupo kwa Ubelgiji anafundisha timu ya nafikiri ni Zulte Were ile. Inashika nafasi ya 7. Ameanza sasa anaenda kuwa kocha mkubwa barani Ulaya. Kwa hiyo Sven walimpata vipi? Huyu sijui Fadlu Davids walimpata vipi? Na hao makocha wengine wote pia walikujaje? Ni style yetu ni moja. So binafsi kwangu mimi sitaki kuwajaji Simba kwenye kumpata kocha Dimitri Pantev kwamba ni sahihi ama sio sahihi, lakini ndivyo ambavyo inavyopaswa kuwa, kwa sababu ndivyo mpira wetu ulivyo na wamefanikiwa kwa njia hiyo. Tutakuwa tunazungumza kila siku masuala ya technical director wala nini, wenyewe wanaona vifaa hivyo vitu na bado sio muda sahihi wa kuviintroduce. So wao hilo wanalijua wao wenyewe. Sasa unapokuja kwenye sifa za kocha kama kocha, kwanza ni muumini wa mfumo wa 4-3-3.
4-3-3.
Alafu ni muumini pia wa mfumo wa 4-2-3-1 ambao pia umekuwa ukitumiwa na mwalimu Fadlu Davids kipindi alipokuwa Simba. Alafu ni kocha ambaye anapenda kushambulia, ni attacking minded coach. Ni attacking minded coach. Lakini pia ni mzuri kwenye kutengeneza wachezaji. Yaani kwa maana kwamba ni kocha ambaye alikuwa anafundisha futsal, kama unafahamu ule mpira wa watu watano ule. Lakini kama haitoshi pia, kitu ambacho kilichonifanya mimi niendelee kumwamini ni alikuwa ni midfielder.
Ule kocha alikipiga kama midfield.
Alikuwa kama kiungo. Makocha wengi ambao ni viungo huwa wanatumia sana akili sana sana kwenye kufanya maamuzi na vitu. Na waangalie makocha wengi ambao walikuwa ni viungo ama mabeki huwa wanafanikiwa sana kwenye eneo la ukocha. Kwa sababu eneo ambalo wanacheza linahitaji sana nini? Akili. Katoka hapo kaenda kwenye mchezo wa futsal. Futsal pia ni mchezo ambao unahitaji kwa sababu unaojumuisha watu wachache sana. Ufundi, spidi, akili. Hiyo imemjenga. Na ndio maana umeona imekuwa ni rahisi yeye kuja kuingia kwenye mpira wa miguu na kufanikiwa.
Ni serial winner. Amechukua mataji mawili barani Afrika, Cameroon na Botswana.
Cameroon na hapo
Hiyo CV inatosha kabisa yeye kumvuta kuja kuifundisha na nini na Simba Sports Club. Lakini kama haitoshi, falsafa, possession football ndio aina ya mpira ambao Simba Sports Club wanacheza na ndio wamekuwa wakiusudu na ndio wamekuwa wakiutaka. Na sifa yake kubwa nyingine ni kocha ambaye kwa jinsi ambavyo mimi kuna baadhi ya watu nimejaribu kuwasiliana naye ni social, yani ni kocha fulani ambaye yuko charming, mshikaji.
kuchapoa kwa wachezaji wake.
Yani watu wamemwangalia siku ile tu kwenye mechi ya Simba wakamwona amevaa maeleni nini bisho fulani matatuni, wakamsema huyu kocha mwana. Ni kweli ni mwana. Yani kuna mwamba mmoja nimewasiliana naye mimi kutoka Botswana, nikajaribu kumuuliza aniambie ni kocha wa namna gani, mbona anaonekana kama ni kocha muhuni. Unajua kwa haraka haraka ukimwangalia unaona huyu kocha mbona ni muhuni eh. Huyu kocha kweli kidimbwi pata mkosa kweli kidimbwi. Si vizuri eh? Lakini kama sio tu kidimbwi
Element
hapa Element hapa Small Planet hii Sinza hii ndio atamkoma. Mara akakutana na Nandi na Elie Mpanzu wanapishana wote kwenye Nandi kwenye corridor bana, kocha alafu mtu fulani hivi wabata sana anaonekana. Jamaa mimi kaniambia ukweli, kaniambia bwana mchizi ni mtu fulani social, ila anaipenda kazi yake vibaya mno. Yaani wewe usipoifanya kazi yake unagombana naye.
ila ukifanya ana shida.
Ukiifanya kazi yake ipasavyo, mtaishi kama washikaji, mtaishi kama ndugu, yani kwa kifupi hamtagombana. Na ni muumini wa nidhamu. Kuna maisha nje ya mpira na kuna maisha ndani ya mpira. Ukimjaji maisha yake nje ya mpira hutomfaidi, ndicho alichoniambia. Ila ukimjaji maisha yake ndani ya mpira wa miguu utamfaidi. Kocha Dimitar Pantev anapenda kufanikiwa, ni mshindi, ni kocha mshindi. Na ndio maana unaona kwa muda mfupi aliyokuja, kwa sababu alitoka Orapa United ndo akaenda Gaborone. Alikuta Gaborone ikiwa imecheza kama mechi kama 10 hivi, ndo anaenda kuchukua ubingwa ujue. Si umeona vizuri?
Kuta timu zitacheza mechi.
Kama 10 hivi. Timu kwenye nafasi za katikati, akaja akaichukua akaipeleka mpaka kwenda kuchukua ubingwa. Ni mshindi, ni kocha mshindi, kocha ambaye hapendi kushindwa. Akaniambia kwa huku mashabiki wa Gaborone, wachezaji walikuwa wanampenda mpaka uongozi wamesikitika, hata wenyewe wamesikitika sana huyu mwamba kufanya nini? Kuondoka, lakini walikuwa hawana jinsi kwa sababu imekuja fedha, kwa sababu Simba wameenda kule wametrigger kipengele cha kumchukua kwa fedha. Sio vizuri eh? Ameondoka kwa sababu ya fedha na yeye mwenyewe aliomba kuondoka. Kwa hiyo wameona hakuna jinsi, lakini ni aina ya kocha ambao walikuwa wanamtaka na walikuwa wanataka kuendelea naye kwa sababu alishaonyesha future nzuri. Na ndio maana hata alipotolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika bado waliendelea kuwa naye kwa sababu waliamini atawatengenezea timu bora zaidi, na anapenda pia vijana. Hiyo ni sifa yake ya mwisho,
Kabwe, tumemaliza sasa na hili swala la sifa. Sasa tuje kugusia hili kwa wachezaji ambao wako katika kikosi cha Simba Sports Club, na ukimuona Dimitar Pantev unaona kuna kitu kinakwenda kuongezeka
kwa maana ya wachezaji waliokuwepo.
walikuwepo na mbinu zake ambazo uliziona
Yeah, obvious. Hasa kama Gaborone United wachezaji wenyewe wale walikuwa ni wa kawaida, wachezaji wa kawaida, kaweza kuiunganisha timu vile, sio vizuri eh? Timu inaonekana kuwa nzuri, walichokosa ni quality. Simba wamesajili wachezaji wazuri sana. Kiuchumi Simba ni klabu kubwa kuliko Gaborone United. Na ndio maana hata yeye mwenyewe alipoambiwa bwana unakuja Simba, alhamdulillah. Haraka haraka sana mimi nakuja. Sio vizuri. Kuwa na wachezaji bora sio shida. Shida ipo sehemu moja. Unaweza kuwa na wachezaji bora alafu ukashindwa kuiunganisha ikawa kama timu. Nafikiri ndio hapo inawezekana sasa akaja akapata shida na anahitaji muda, inabidi viongozi wa Simba wampe muda kuiunganisha Simba kama timu. Sijui mla vizuri.
kuelewa
Aiunganishe Simba kama timu na sio kutegemea mchezaji mmoja mmoja. Yes, Simba wana mchezaji mmoja mmoja mzuri. Sasa kama timu, ili Simba iweze kufika next level, Ndio watu wanasubiria kuona hicho kitu ambacho ukiangalia Simba hivi sasa kuna muda ukioni, yani kuna baadhi ya wachezaji wanacheza kibinafsi sana.
Kama Elie Mpanzu kabisa.
Kama Elie Mpanzu kuna muda anataka acheze na jukwaa zaidi, yule Jean Charles Ahoua nafasi ya kutoa pasi anataka afunge yeye. So kuna muda inabidi aje na maamuzi magumu. Yaani kuna baadhi ya wachezaji ambao wana ego, weka benchi. Sijui umeelewa vizuri. Na viongozi pia wamsupport kwa sababu anakuja hapa hajasajili yeye.
Sahihi kabisa.
Kwa dirisha dogo likija akitaka baadhi ya watu wamsupport ili aweze kuwapa kile ambacho wao wanachokitaka, na sio kulazimisha tu lazima lazima ufanye vizuri kwa sababu tumekuletea wachezaji ndio wao wana, lazima ufanye vizuri. Kuna makocha wengine pia, kuna baadhi ya wachezaji inawezekana hawafiti kwenye system zao za uchezaji kwa sababu hawajitumi. Na hiyo tabia wanayo wachezaji wa Simba. Wachezaji wengi wa Simba kuna muda wana ego, yani wanajiona mimi ndio mimi, yani yeye mimi mamwinyi sana, mamwinyi mno.
Mimi anaumia.
Kiasi ambacho kama unakutana na kocha ambaye ni kijana anataka timu yake icheze off the ball, watu wahangaike, on the ball watu washambulie, waweze kupata matokeo mazuri, hauwezi kuendana naye. So na yeye ukimwangalia mchizi na kwa details na taarifa nilizozipata mimi, ni mtu ambaye anapenda timu ambayo yote kwa pamoja inacheza kitimu. So kwa aina ya wachezaji waliokuwepo Simba, quality waliokuwa nayo, anakutana na wachezaji wengi wazuri kuliko hata alivyokuwa Gaborone United. Lakini kazi kubwa ambayo anatakiwa kuifanya ni kuifanya Simba icheze kama timu na kuweza kuviunganisha vile vipaji ambavyo watakavyovikuta. Kwa mfano, Simba kuna Steve Desse Mukwala, kuna Suleiman Mwalimu na kuna Jonathan Sowah. Kuna mwalimu mwingine, hao wachezaji wote watatu wanawachezesha kwenye timu moja. Yaani first level wote wanaanza kwa sababu wote wana sifa ambazo zinafanana, pia zingine zinatofautiana. Sio vizuri? Sasa tunataka tumuone utundu wake kwenye kuchukua sasa hivyo vipaji na kutafuta huo ubora wa Simba. Utundu kuvitumia hivyo vipaji vilivyopo Simba. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao tumeona wameshuka kiwango, tuone namna gani ambavyo anaweza akavibloom vile vipaji, akaweza kuwapandisha vile vipaji vikarudi kwenye ubora wake zaidi. Tunataka tuone hapo kitu ambacho mimi kwa taarifa ndogo ndogo nilizododosa nilizozipata ni kwamba ana huo uwezo. Kwa mfano Tata Yaone Ngamanyane ambaye aliwasumbua Simba.
Namba 7 mgongoni.
Namba 10.
10, namba 10.
Achana yule namba 7 anaitwa nani, somebody nani, na yeye msumbufu msumbufu sana ndo alisababisha penalti. Yule namba 10, yule namba 10 alipita vilabu vingi mpaka Afrika Kusini kote, kapita pita kote kule. Unajua mpaka anarudi nandi kwao, nandi Botswana, alikuwa anaonekana ni mchezaji wa kawaida, lakini alipokuja unaambiwa kocha wa Simba, huyu kocha ambaye anakuja kuja Simba, Dimitri Pantev, alimbadilisha. Unaambiwa kamsafisha safisha, yani katotoa yale makapi makapi yote. Sasa ongeza na ule uzoefu aliokuwa nao, ndio maana mnamuona kawa mzuri vile. Lakini alipotoka kule mpaka anazunguka kule mpaka anarudi kwao, watu tayari wakaona kwamba huyu mtu kaishafanya nini, kaishaisha. Ni aina ya kocha huyo ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo vitu vikubwa kama watampa muda, watampa mahitaji sometimes anayoyataka, sio ingawa inawezekana yasiwe yote, lakini pili wasimuingilie kwenye kazi yake. Tatu, wajaribu kumwachia afanye vitu vyake, tathmini zake za kiufundi, wampe huo uhuru. Mimi naamini anaweza akawatoa sehemu moja akawapeleka sehemu nyingine. Ni kocha mzuri kwa jinsi ambavyo nilivyomwangalia kwa muda mfupi, ni kocha mzuri, lakini kufanya vizuri ama kutokufanya vizuri inategemeana pia. Akija hapa, inawezekana akaja hapa akashindwa kukopa mazingira, ila kwa yule anaonekana msela yule hawezi kuacha, kwa yule anaweza, yule hawezi kushindwa kabisa hapa. Yule mtu wa mikwanja yule akipelekwa Sinza hapo dakika 0 dakika 2, kwa sababu nimeona kuna picha moja ya trend kavuta zake sigara moja mwamba ile mwamba anaonekana mtu fulani hivi, mtu wa bata sana, afu haelewi, kachanganyikiwa yani.
Sigara la kibili la kitajiri lile.
Namba 45. Yule hatari sana. Kana kocha mzuri huyo jamaa. Ngoja tumwangalie, lakini kama ana tabia mbaya nje hapo, ila kwa jinsi ambavyo mimi nilivyozipata habari zake kutoka Botswana, ana mambo yake. Yaani mtu ambaye anapenda
Hayo si hatuyataki. Sisi tunataka mbinu uwanjani.
ila when it comes kwenye issue ya uwanjani, jamaa yuko serious sana. Kwa jinsi ambavyo nilivyopewa mimi dodoso kuhusiana na huyu kocha. Kuna mwanangu yuko Botswana. Kanipa dodoso zote zote
Wewe mbukuzi tena lazima ujue.
zote, huo ndio ukweli. Kanipa dodoso zote na ndio aliniambia jana, aliniambia bwana, huyu mwamba Tayari huku kaishia aga, mambo yote yasha, anaondoka. Yupo mwanangu safi kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo mdogo wangu.
Kaka Kabwe, shukrani sana.
Nashukuru sana mdogo wangu.